Hadirin, katika maana ya kujikumbusha, tulipata kusema jambo lolote inawezekana ikawa duniani, jambo lolote lile lina maeneo matatu makubwa. Lina eneo la taarifa ya jambo hilo, ili kueleweka vizuri kwa jambo hilo. Kila jambo huwa lina taarifa yake, namna gani ilieleweke. Na katika masala ya dini, taarifa hizi huwa zinagawanyika katika sura mbili. Ipo taarifa ya kilugha au kwa maana nyingine taarifa ya jumla, na eneo la pili huwa ni taarifa maalum au kwa lugha nyingine taarifa ya kisheria. Kwa kesi ya jambo tulilonalo, ukiondoa taarifa, kila jambo huwa lina mawadhi, lina maeneo yanayozungukia hilo jambo linalokusudiwa. Na eneo la tatu, kila jambo huwa lina mipaka, lina ghaya, lina ukomo, lina lengo la jambo hilo. Kwa kesi ya jambo letu, kwa maana au kwa kuzingatia maana hija, tulisema alqasdu kwa lugha ni kukusudia. Kwa hivyo neno hili hija unaweza kulitumia kilugha mahali popote, hata kama huendi Maka. Kwa maana pana ya neno hija ni kukusudia. Wanachuoni wakapanua kwa kusema alqasdu ila baiti llahi alharam, ni kukusudia kwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyotukufu. Wanachuoni wengine wakasema maana hiyo ni ya jumla mno. Unaweza kukusudia kwenda Maka na Madina, lakini haja yako kwenda kufanya biashara haiwezi kuwa hija. Kwa hivyo maana hii lazima iwe pana, iwe imejitosheleza. Ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada. Hiyo itakuwa ni maana ya jumla ya hija na umra. Kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada kwa wakati maalum. Hii itakuwa ni taarifa inayohusu hija peke yake. Kama tulivyosema, hija ni katika nguzo za Uislamu na umra ni katika sunna. Umra inafanywa wakati wowote, hija inafanywa wakati maalum. Na tulikumbushana hapa, yako maeneo ambayo yanatofautisha kati ya ibada ya hija na ibada nyingine. Katika ibada kama sio zote, tuna nguzo na tuna sunna. Katika hija kuna nguzo, kuna wajibu, kuna sunna. Hili ni eneo linatofautisha kati ya ibada ya hija na ibada nyingine, kwa maana nguzo ni kitu kingine, wajibu ni kitu kingine, na sunna ni kitu kingine. Tofauti yake, nguzo ni kila jambo la lazima katika ibada ya hija, usipolifanya hija yako haikubaliwi. Na wajibu ni kila jambo la lazima katika hija, usipolifanya utalazimika kutoa fidia, ama ya kuchinja ama ya kufunga. Na katika hizo tukasema katika mambo manne yanayoonekana ndiyo nguzo za hija, tukasema jambo la kwanza al-ihram. Ihram ina maana nyingi. Hizi nguo hizi tutakazopewa leo hapa wanaume, jina lake ihram. Kwa hivyo nguzo ya hija sio nguo hizi. Al-ihram kwenye sala, ile takbira ya kwanza ya kuingia katika sala inaitwa ihram.
Katika nguzo ya hija siyo takbira ile ya kwenye sala. Al-ihram ni kutia nia kwa ajili ya hija. Hilo ni jambo la nguzo. Usipotia nia hiyo, hija yako haiwezi kukubaliwa. Jambo la pili, alwuqufu bi Arafa, ni kusimama Arafa au kuwepo Arafa. Kusimama Arafa hii ni lugha, lakini si maana yake ukifika Arafa marufuku kukaa, marufuku kulala, lazima uwe umesimama. Kusimama huku ni kama vile unavyosema mimi nakaa Dar es Salaam, haina maana Dar es Salaam usimami, umekaa tu, wala hulali, umekaa tu. Kwa maana makazi na maisha yangu ni Dar es Salaam. Kwa hivyo kusimama Arafa ni kuwepo katika eneo la Arafa katika siku ya mwezi 9. Na jambo la nne, atawafu ni kutufu, na haya yamepangiliwa kwa mpango. Hija inaanza kwa kuhirimia. Kitu cha pili cha nguzo cha hija ni Arafa. Kitu cha tatu cha nguzo ni tawafu au maarufu tawaful ifadha, ni tawafu inayofuata baada ya kutoka Arafa. Na jambo la nne, as-sa'i, ni kutembea baina Safa na Marwa. Hizi ni nguzo katika hija. Usipofanya nguzo hizi, hija yako itakuwa haikukamilika na utalazimika kuirudia hija wakati mwingine. Ama wajibu ni kama ifuatavyo. Wajibu wa hija ni kuhirimia katika kituo cha kuhirimia. Nguzo ni kuhirimia, wajibu ni kuhirimia kituoni. Ukivuka kituo bila ya kuhirimia, umevunja wajibu wa hija. Utatakiwa moja ya mambo mawili ufanye, ama uchinje ama ufunge. Naeleweka vizuri eh? Ama uchinje ama ufunge. Jambo la pili la wajibu ni kusimama Arafa ilal ghurubi, kusimama kuwepo pale Arafa mpaka jua lizame, ni wajibu wenyewe. Ukiondoka kabla ya jua kuzama, umevunja wajibu wa hija. Utatakiwa moja ya mawili ufanye, ufunge ama uchinje. Jambo la tatu la wajibu wa hija, almabitu lailatan nahri bimuzdalifa, ni kulala Muzdalifa baada ya kutoka Arafa. Arafa unatakiwa ufike pale kabla ya jua halijapanda na uondoke pale baada ya jua limezama. Unaondoka unakwenda wapi? Unatakiwa uende mahali panapoitwa Muzdalifa. Na Muzdalifa ukifika pale ulale, kwa maana ya kulala, si kwa maana ya kujilaza chini, wala si kwa maana ya kusinzia, kwa maana kipindi cha usiku kikupitie ukiwa pale, sawa uko macho, sawa umelala. Ndivyo wajibu wa hija unavyotakiwa. Lakini pia wala yalai ayami tashriqi bimina, wajibu mwingine ni kulala siku mbili katika eneo la Mina, siku zile ambazo unatakiwa kwenda kupiga mawe jamarati. Nasema siku mbili kwa sababu siku ya tatu ni ruhusa, unaweza ukaondoka, unaweza ukalala. Kwa hivyo ni zile siku mbili ndizo za wajibu. Usipolala siku hizo mbili Mina, unatakiwa ufunge ama uchinje. Jambo jingine, waramil jimar, na kutupa mawe kule jamarati mara tatu. Ukitupa mara nne basi umeongeza, lakini mara tatu ni kwamba mwezi 10, mwezi 11 na mwezi 12, na unaweza ukatupa mawe mwezi 13.
Na jambo la nne au la tano, alhalqi au taksiri, ni kunyoa au kupunguza. Ni kunyoa kwa wanaume au kupunguza, na kupunguza kwa wanawake sio kunyoa. Wanawake hawahusiki na kunyoa, wanawake wanahusika na kupunguza tu. Wanaume wanaweza kunyoa kabisa ama wapunguze, na si kunyoa ndevu, kunyoa nywele. Mtu anaweza kuamua anyoe ndevu. Ukinyoa ndevu bila ya kukamilisha kunyoa nywele zako, unatakiwa ufunge ama uchinje. Sawa sawa, eh? Na kama tulivyosema, tofauti kati ya nguzo na wajibu. Nguzo hija haikubaliwi kama haikufanyika. Wajibu hija itakubaliwa, lakini utatakiwa kufanya moja ya mambo mawili, utatakiwa kuchinja au kunyoa. Eneo linalofuata ambalo la muhimu kulizingatia, ibada ya hija na umra inatekelezwa katika sura tatu tofauti, na hasa ibada ya hija inatekelezwa katika sura tatu tofauti. Inatekelezwa katika njia ya tamattu, inatekelezwa kwa njia ya qiran, inatekelezwa kwa njia ya ifrad. Tamattu ni kutekeleza ibada ya hija kwa kuanza na umra, kisha ukafata hija katika msimu mmoja wa hija. Katika kipindi hicho hicho cha hija kimoja unaanza na umra kisha unatekeleza hija. Ifrad ni kufanya hija peke yake bila ya kufanya umra. Inawezekana na inatokea jambo la namna hiyo. Qirani ni kufanya hija na umra kwa pamoja, ama kwa kuanza umra baada ya msimu, muda wa kutosha kabisa. Maana yake unaweza ukaanza umra Dhulqada ukaja ukafanya hija Dhulhijja. Lakini lililozoeleka ni kufanya ibada ya hija kwa kuanza na hija na baadaye unamaliza kwa kufanya umra. La muhimu, yako mambo ambayo haji akishahirimia, miongoni mwa maana za kuhirimia ni kuharamisha chochote kilicho tofauti na jambo lililokusudia kufanya. Kwa mfano, ikikimiwa sala, qad qamat sala, qad qamat sala, Allahu akbar wallahu akbar, la ilaha illa Allah. Kinachoanza ni takbiratul ihram. Hii ni takbira ya kuharamisha. Takbira hii inaharamisha jambo lolote lililo nje ya sala lisifanyike. Ile takbira ya mwanzo Allahu akbar, katika sala ya jamaa imamu anaanza kusoma alhamdu. Hii takbira ya mwanzo hii ni takbiratul ihram, kwa maana ni takbira inayoharamisha jambo lolote nje ya sala lisifanyike. Ukishafanya takbira hiyo, hutakiwi kugeuka bila ya sababu, hutakiwi kuzungumza neno nje ya sala, hutakiwi kula, hutakiwi kufanya harakati zaidi ya vitendo vitatu visivyo na sababu. Ukifanya yote hayo, sala yako itakuwa imebatilika. Ile inaitwa takbiratul ihram. Na kwenye hija nayo vile vile, jambo la kwanza ni ihram. Ukishahirimia, ukishakusudia kuingia kwenye ibada ya hija, yako mambo sasa yanaanza kuwa haramu kwako, usiyafanye. Hicho ndio ninachokikusudia hapa. Katika mambo yanayoharamishwa ni halqu sha'r, hairuhusiwi tena kunyoa nywele, na hasa kwa wale walio na tabia kila kukicha asubuhi yuko kwenye kioo ananyoa nywele. Nikiziacha mie zinawasha. Na kuna swali liliwahi kuulizwa hapa, Shekhe, kwa sisi ambao tuna tabia ya kunyoa kila siku itakuwaje? Tukasema hivi, acheni tabia hizo. Hiyo sasa ni ibada imeanza, lakini ndevu zinawasha, ndo thawabu nyingi hizo. Kwa hiyo wewe vumilia kule kuwasha kwa ndevu, Ndio thawabu nyingi. Ehe, mwambie Mungu taratibu tu, Mungu nafanya hivi kwa heshima yako tu, lakini vinginevyo ningeenda kunyoa. Zinawasha, ndio thawabu zenyewe namna utakavyopata. Ihramu ikificha, basi jambo la kwanza halku shar wa taklimu al-adhafir. Lakini vile vile hairuhusiwi kukata kucha tena. Mtu akishahirimia haruhusiwi tena kukata kucha. Wa lubsul makhit lirajuli, na kuvaa nguo iliyoshonwa kwa mwanaume. Kuvaa nguo iliyoshonwa kwa mwanamume, kwa maana mwanaume anatakiwa avae shuka, asilete hoja hata shuka imeshonwa kiwandani. Tunasema kushonwa kwa maana ya kutengenezwa umbile la kuvaa. Ehe, utakiwi kuvaa kofia, utakiwi kuvaa suruali, utakiwi kuvaa fulana, utakiwi kuvaa nguo ndogo. Nasema nguo ndogo istiara. Uwe na shuka mbili peke yake mwana kagala. Anaweka vizuri eh? Kuvaa nguo yote iliyoshonwa kwa mwanamume. Kesi hii haimuhusu mwanamke. Mwanamke anaweza kuvaa nguo ya namna yoyote. Na tulidokezana hapa kwa nini wanaume wavae nguo hizo. Tulipozungumza habari ya maana almanasik, maana ya hizi ibada kwa asili, tulikumbushana hapa tukaambizana miaka 5 kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu wa Maka waliweka mila na dasturi na tamaduni walizotakiwa kila anayefika pale afanye. Miongoni mwa mila na tamaduni hizo, kila anayefika pale lazima avae nguo maalum ambazo wao walikuwa wanazitayarisha. Lazima aende maeneo maalum ambao wao waliyapanga. Lazima ale chakula maalum ambao wao walikipanga. Na hii ilikuwa ni sehemu ya maokoto. Ilikuwa ni biashara inayowahakikishia kipato. Kama ambavyo leo bado biashara hiyo inaendelea katika misingi iliyoruhusiwa kisheria. Alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa mila hizo zilizopangwa na wanadamu, akaweka utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa utaratibu huo ni kuwataka wanaume wote wavae nguo nyeupe. Huko zamani, miongoni mwa mavazi yaliyokuwa yanapendekezwa ni nguo nyeusi. Mwenyezi Mungu akageuza kutoka nguo nyeusi za kushonwa ikaja nguo nyeupe isiyoshonwa. Kule kulikuwa kuna mavazi maalum ya nguo nyeusi zilizoshonwa, lazima ukanunue uvae. Kwa hivyo ikakatazwa nguo yoyote iliyoshonwa, moja ya aina yoyote, hata kama nguo ndogo, kama imeshonwa hairuhusiwi. Na ikakatazwa nguo nyeusi yoyote isitumike isipokuwa nguo nyeupe, ila bidharura, isipokuwa inapokuwa sasa ni dharura. Ikithibiti hakuna nguo nyeupe kabisa dunia hii, zimebaki nyekundu tu, unaweza ukahiji kwa shuka nyekundu, kwa sharti hilo kuwe hakuna nguo nyeupe kabisa. Naeleweka vizuri? Basi unaweza kufanya, lakini kama si hivyo lazima kubatilisha mila hiyo. Kwa hivyo ni haramu kuvaa nguo iliyoshonwa kwa mwanaume na kufunika kichwa kwa mwanaume kwa kofia, kwa kilemba, kwa chochote kinachotumika kufunika kichwa isipokuwa mwavuli. Mwavuli hauna shida katika kufanya hivyo. Sasa hivi ukenda, nisiseme wa China, nisiseme Waarabu, niseme wanadamu tu, wamejiongeza ongeza. Kuna vimwavuli fulani vinafungwa kichwani, vinafungwa kichwani, watu wanavivaa vile kwa sababu ya kujikinga na jua. Swali linakuja bana, ile sio kofia, jina lake mwavuli? Watengenezaji na mashekhe wa fatwa wa Saudia wakasema sharti la mwavuli huo, ule mwavuli wenyewe ukiachilia mbali hiyo kamba inayoshika kichwa, usiguse kichwa. Usipogusa kichwa, tutahesabu umebeba tu kwa kutumia mwavuli. Na pia si haramu kwa mtu aliye na mizigo mingi akabeba mzigo kichwani, kwa maana ya kubeba mzigo.
Akibeba mzigo kichwani kwa maana ya kujifunika kichwa ni haramu. Naeleweka vizuri? Ukibeba mzigo kichwani kwa maana kichwa nyenzo ya kubebea, beba tafadhali. Lakini ukibeba mzigo kichwani kwa sababu ya kufunika, na hasa ukachukua mizigo kama ile tunayobeba huku, hasa ya zile chupa. Unajua kuna mtu anabeba mzigo wa zile chupa, anaingia inabakia pua tu anapumua, mpaka unajiuliza huyu mbele anaona au haoni? Kumbe akabeba mzigo wa chupa kubwa kuliko yeye. Sasa kwa hivyo kama umebeba hivyo, kwa maana nyenzo kichwa ni nyenzo ya kubebea, beba, hakuna shida. Lakini ukifanya hivyo kwa maana ya kufunika kichwa, hiyo ni haramu. Watibun rajulun wa mraatun, na kutia manukato kwa mwanamume na kwa mwanamke, na kutia manukato baada ya kuwa umehirimia. Kabla ya kuhirimia unaweza kutia manukato kwenye mwili, si kwenye nguo. Naeleweka vizuri eh? Haya ni maeneo ambayo yanakuwa ni haramu kuyafanya baada ya kuwa mtu amehirimia. Yako maeneo mengine ambayo leo sio rahisi kuyaona sana, lakini kwa asili ilitokea jambo la namna hiyo kuwa lipo na lilikuwa likifanyika. Qatlu saidul barri alwahshi, yani kuua wanyama. Ukifika kule huruhusiwi kuua mnyama wala kutoa msaada wa kuua mnyama. Leo huwezi kuliona kwa sababu maeneo ya ibada yote yapo katikati ya mji. Huyo mnyama anatokea wapi? Lakini huko nyuma maeneo mengi ya ibada yalikuwa nje ya mji. Kwa mfano, Safa na Marwa lilikuwa ni nje ya msikiti. Safa na Marwa ilikuwa ni nje ya msikiti, na ndio maana Safa na Marwa unaweza kwenda Safa na Marwa hata kama una udhu, kwa sababu ni nje ya msikiti. Muzdalifa nje ya msikiti, sio nje tu, mbali kabisa na msikiti. Na kwa wakati huo kule kulikuwa ni jangwani porini. Arafa kulikuwa jangwani porini. Mina kulikuwa jangwani porini. Jamarati kulikuwa jangwani porini. Kwa hivyo uwezekano wa kukutana na mnyama, na kwa sababu wakati huo watu mahitaji ya vyakula yalikuwa ni shida, watu walikuwa wakisafiri na vyakula vyao. Kwa hivyo ilikuwa rahisi sana ukimuona mnyama, na kitoweo tumepata kabisa hapa hapa tunaunganisha. Kwa hivyo isiwe hivyo. Leo huwezi kuona kwa sababu Mina leo mjini, Jamarati leo mjini, Muzdalifa leo mjini, Arafa leo mjini. Huyo mnyama hata kama angelitamani kukaa mahali pa kukaa hawezi kupapata. Kama anasema kwa yote haya tuliyoyasema, basi malipo yatafanyika kwa namna mbili, baina ya kufunga siku 3 au kuchinja mnyama ikiwa umefanya moja ya haya yaliyokatazwa, baina ya kufunga siku 3 na kati ya kuchinja mnyama. Tofauti na faini ya kule kwenye mambo ya wajibu. Mambo ya wajibu kule inapokuja faini yake ya kufunga ni kufunga siku 3 ukiwa Maka na kufunga siku 7 ukirudi kwenu. Tilka asharatun kamila, hiyo itakuwa ni siku 10 zilizokamilika. Unapoacha yale mambo ya msingi, unapoacha mambo haya yaliyokatazwa, utafunga siku 3 ama utachinja mnyama. Turudi eneo linalofuata, turudi eneo ambalo linatuonesha ile ibada zetu. Kama tunasema ni sunna kwa mtu anayetaka kuhirimia ibada ya hija au umra, na kwa namna ambavyo inapendezwa au inapendekezwa, watu wengi wanashauriwa kufanya ibada kwa njia ya tamattu kwa sababu ya uwepesi na urahisi wake. Tamattu ni sawa na kusema nawaitu alhajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala.
Ukihirimia umra, nawaitu al-umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbaik allahumma umra, kama ni hija labbaik allahumma alhajja. Ukishahirimia hivyo, kabla hujahirimia hivyo, ni sunna kwako kujitaharisha vizuri, kuoga kama fursa ipo, kukata kucha zako ili kujisafisha kabisa. Mwenye tatizo la kunyoa nyoa anyoe kabisa, anyoe kila nywele anaamini itamkera ainyoe. Kisha hapo ajitie manukato kwenye mwili wake, deodoranti na vitu vya namna hiyo. Kisha anavaa vazi lake la ihramu kwa mwanamume, na kisha anahirimia kuanza ibada. Hayo ninayotaja ayaanze mwanzo kabla hajahirimia. Akitangulia kuhirimia akaleta hayo, anakupana na faini mbele. Naeleweka vizuri hapo? Sasa unless uwe mafaini faini unayo, kwa hivyo unatafuta makosa ili ulipe faini, lakini vinginevyo anza kufanya taratibu hizo mwanzo, baadaye unahirimia. Baada ya kuhirimia ni sunna kuswali rakatail ihram, rakaa mbili za sunna kwa ajili ya kuhirimia. Naeleweka vizuri? Rakaa mbili za sunna kwa ajili ya kuhirimia. Ikumbukwe wanaokwenda Maka ni wageni wa Mwenyezi Mungu, na bila ya shaka hawana kazi nyingine yoyote isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usije ukaona makorokoro mengi, muda utapatikana, muda upo, manake kazi yenyewe si ndio hiyo tu. Kule hakuna kazi nyingine. Kule hakuna kazi nyingine ya kuhesabu matikiti wala ya kupitia mtumba wa leo leo. Kule kazi ni hii, na inashauriwa kama anavyosema Mtume Muhammad, sisi tuna maadui wengi katika maisha yetu wanaotukwaza, lakini aada aduwika, adui wako mkubwa, an-nafsika allati baina jambaika, ni nafsi yako. Nafsi yako ndiyo adui yako mkubwa. Na miongoni mwa matatizo ya nafsi, juzi ya kijomba nilimsikia mbunge mmoja anasema, Mheshimiwa Spika, kwa tafiti tulizofanya, nasema lugha ya kibunge hii ili ipate kueleweka vizuri, kwa tafiti tulizofanya mpaka sasa tuna laini za simu milioni 72. Watanzania ukiwahesabu mmoja mmoja wako milioni 62. Nusu yake watoto hawana simu. Robo ya hao waliobaki maskini hawana simu za touch. Waliobaki kama watu milioni 15 hivi. Hao wana laini za simu milioni 72. Zigawanye kwao. Unafikiri kila mtu ana laini ngapi? Hata tukipitisha kampeni hapa ni wakagueni, utamkuta mtu ana simu mbili, kila simu ina laini mbili. Kuna mtu ana simu tatu, anasema mimi laini moja moja, simu za laini mbili mbili sichukui, mimi nachukua original bwana, laini moja tu. Kwa hiyo ana simu nne, kila simu ina laini moja. Haya ndiyo mapenzi ya nafsi, na miongoni mwa vitu vinavyowashughulisha watu sana wakiwa hija ni hizi simu. Adui wako wa pili ni simu. Niliwaambieni hapa, ukifika Maka utawakuta watu na simu zao kwenye tawafu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, lakini kaweka video call. Kuna watu maneno mango wanamuona anavotufu, Rabbana atina fid dunya hasana, inaonekana kweli. Katika maadui wakubwa ulionayo ni nafsi yako na vishawishi vyako. Maana hii simu hii ya kwako, ukifika Saudia huulizwi ya nani wala ya nani. Ukiingia msikitini huambiwi wache nje. Unaweza kuona kibao tu, tafadhali zima simu yako. Na watu wengi wao wanaangalia, kwa watu wa Tabora wanainugira. Unajua kunugira? Mbea hawa nao hawatujui hata shughuli zetu. Anaingia msikitini na simu, na akianza ibada ndo anaiwasha sasa. Pale kaambiwa tafadhali zima simu yako, kabeza. Akianza ibada pale ndo anaiwasha, anaweka selfie, anazunguka. Jamani, ile ni ibada. Atawafu bimanzilati sala, nafasi ya tawafu ni sawa na swala.
Isipokuwa unaruhusiwa kuongea. Naeleweka vizuri? Tofauti yake na sala, tawafu unaruhusiwa kuongea, lakini nafasi yake ni kama ilivyo sala. Hatumtegemei kumuona mtu anatufu akiwa na simu mkononi anajirekodi. Na si kwamba hutawaona watu, watu utawaona wanafanya hivyo. Usiige kile unachokiona. Naeleweka vizuri eh? Usiige kile unachokiona. Pale Maka wako watu wamedanganya majina kuwa ni Waislamu na wameingia na sio Waislamu. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo wewe usidanganye, anawezekana mwenzio sio Muislamu kabisa. Yeye haja yake apate kumbukumbu Waislamu humu wanafanya nini? Kafanya mipango toka kwao, kadanganya mpaka kapata visa, kaja mpaka pale. Hana shughuli ya ibada. Wewe umekwenda kwa ajili ya ibada, usifate mkumbo wa kumuona huyo. Tuliambizana katika semina hii, hija ni ibada. Ikiwa ibada haifanywi unavyotaka, haifanywi unavyoweza, inafanywa inavyotakiwa. Kwa kuwa inatakiwa ifanywe inavyotakiwa, una wajibu wa kujifundisha, lakini pia unaheshimu ulichokifundisha. Usifate mkumbo tu wa kile unachokiona pale. Mkienda kule mtaona wengi wana masimu wanafanya hivyo. Naeleweka vizuri? Sasa nyie msiige kila mnachokiona. Naeleweka vizuri? Aha. Kwa hivyo hiyo ni adui yako mkubwa. Nafsi yako ipe adabu, ipe maandalizi ya kiroho leo, ijue kule ile ni safari ya ziara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakutegemea uwe na nidhamu wakati wote, wala usiige kile unachokiona. Kwa hivyo hizo ni katika sharti. Tukishahirimia, tumesali rakaa mbili za kuhirimia, tunasali rakaa mbili baada ya kuwa sasa tumehirimia. Tunaoga, tunakata kucha, tunanyoa nywele, tunanyoa ndevu, tunatia manukato, tunavaa ihramu wanaume. Sasa tunanuia kwa ajili ya ibada ya hija au umra. Ikishafanyika hivyo, ni haram tena kunyoa, ni haram tena kukata kucha, ni haram tena kufanya chochote kitakachofanya jambo la haramu litokee. Kwa mfano, kwa sisi wenye nywele za kipilipili, sisi wenye nywele za kipilipili, nimeshahirimia sasa, ndio nachukua kitana nianze kuchana nywele zangu. Unalifanya jambo hilo kusudi, tunasema umenyoa, umeng'oa nywele. Kunyoa ni kutumia kitu chenye makali, kung'oa ni kuvuta kwa mkono, kwa mkasi. Naeleweka vizuri? Ehe. Lakini ikiwa ni wakati tu wa kutana nywele kawaida, nywele ikang'oka, tunasema hiyo ni bahati mbaya, haina tatizo. Lakini ukijua wewe nywele zako kwa kipilipili ndio ukafanya hivyo kusudi, mawili, ufunge siku tatu ama uchinje, kama umeng'oa nywele yoyote ile. Naelewa kwa vizuri? Ehe. Tutasali rakaa mbili za kuhirimia. Baada ya kuhirimia, lugha yetu kuu inatakiwa tuanze uradi maalum unaotaka aufanye kila aliyehirimia hija au umra. Uradi wenyewe namna gani? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Haya ndiyo yanatakiwa yawe maneno anayoyasema haji mwenye kufanya haji au umra baada ya kuwa amehirimia na baada ya kuwa amemaliza sunna rakaa mbili za ihram. Lugha yake ndio imekuwa hiyo. Je, haruhusiwi kusema neno lingine? Anaruhusiwa. Anaruhusiwa kusema maneno mengine ya kheri. Anaruhusiwa kupumzika kwa kusinzia, inaruhusiwa. Anaruhusiwa kukaa kimya akatafakari, inaruhusiwa. Lakini kama ana nguvu za kusema, hana jambo la kusema, aseme labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kutoka kituo cha kuhirimia mpaka atakapofika kwenye hatua ya kama anafanya umra baada ya kuhirimia, nini kinachofuata baada ya kuhirimia ukiwa unafanya umra? Amiri hofu, na leo tena utaniambia fimbo ukuja nayo. Kwamba wewe unakuja na fimbo, Hatuchapi, tunakumbushana tu. Umeshahirimia umra, nimeshatoka kituoni, kinachofuata natakiwa kufanya kitu gani? Nafanya tawafu. Isipokuwa kwa sababu pengine tumetoka katika msafara, tutatoka katika msafara wetu mpaka katika hoteli yetu ambapo ndipo patakuwa nyumbani kwetu, tutaacha mizigo yetu hapo. Safari sasa tunaenda kufanya umra. Sawa sawa. Tutaendelea na labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Labbaika hii itasimama pale tunapoanza tawafu. Tunaanza tawafu wapi? Mwanzo wa tawafu tunaanza usawa wa jiwe jeusi. Kama uko karibu yake utalibusu, kama uko mbali yake utalishika kwa mkono, kama uko mbali zaidi ya hapo utaashiria kwa mkono wako, na unaweza ukaubusu mkono wako ihtiraman, kwa ajili ya heshima, lakini itibaa li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi jiwe jeusi ndiyo Mungu, wala hatusemi jiwe jeusi Mungu ndio yuko pale. Pale pana maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fawallu wujuhakum shatra almasjid alharam, elekezeni nyuso zenu wakati wa ibada shatra almasjid alharam, upande wa Masjid alharam. Na ukifika Masjid alharam, Masjid alharam ni kubwa, bull center yake ni ipi? Center ya Masjid alharam ni Hajar al-Aswad. Sawa sawa. Kwa hivyo tutaelekea pale na tutaanza mzunguko wetu pale. Baada ya kuwa talbia tumezikata pale, sasa tunaanza ibada mpya ya kufanya tawafu. Kama tulivyoambizana, ibada hii haina dua maalumu ya kisheria lazima uiseme, isipokuwa moja tu, sayyidu dua baina ruknul yamani wa hajar al-aswad. Kati ya kona inaitwa ruknul yamani, kona moja kabla hujafika kona ambayo lipo jiwe jeusi. Kipindi hicho unatakiwa useme rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni ibada lazima iwekwe katika mfumo ambao ataweza kila mtu. Kwa mtu mwenye kusoma na mwenye kujua anaweza akaona mbona maneno yenyewe mafupi sana. Hayo sio mafupi sana, hiyo ni ibada inatakiwa aweze kila mtu. Naeleweka vizuri? Ibada aweze kila mtu, hilo ndio sharti lililowekwa pale, sunna hiyo, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Baada ya hapo unaruhusiwa kuomba dua yoyote kwa lugha yoyote. Naeleweka vizuri? Kuna mtu anashindwa kuomba dua kanyamaza kwa sababu hajui kusema Kiarabu, na yeye anaamini dua ni Kiarabu, kwa hivyo anazunguka tu, si wengine anaona ndio tunapelekwa tu, Kiarabu chenyewe hatujui. Pale muombe Mungu. Mungu anajua lugha yako, maana ndio aliyekuumba. Omba kwa lugha yoyote unayoijua, na ukiomba kwa maneno unayoyajua ni vizuri zaidi. Sheikh Taha alitufundisha hapa, usije ukaomba unakataa mambo kwa Mungu, kumbe wewe unafikiri unayataka. Allahumma rizquna illa wajhika alkarim, Mwenyezi Mungu turuzuku isipokuwa wewe tu, hatuna haja na wewe. Sasa maneno haya unayasema kinakuponza Kiarabu. Achana na lugha ya watu, fanya lugha unayoiweza ili upate faida ya kuwa pale. Naeleweka vizuri? Kama tulivyoambizana, hija kwa sheria ni mara moja tu katika umri wako. Sala tano ni kila siku mara tano. Hija ni nguzo ya Uislamu, swala ni nguzo ya Kiislamu. Swala ni mara tano kila siku, hija ni mara moja tu katika umri wako. Vitu hivi vinalingana namna gani? Lazima upime vizuri, uone uwiano uliopo kati ya ibada inayofanywa mara moja tu katika umri wa mtu inalinganishwa sawa na ibada anayotakiwa kufanya mtu kila siku mara tano. Sawa sawa, tuliambizana hapa, miongoni mwa maana za hija, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, Hija iliyofanyika vizuri ikakubalika, mwenye kuhiji hana malipo mengine yanayostahili kupewa, itakuwa yafanane na jambo alilolifanya, basi ni kupewa pepo tu. Na wakasema kwamba ukihiji hija nzuri, kinachokuzuia kwenda peponi ni tatizo lako mwenyewe, ujafa tu, we kufa tu, hata kama kusudi kufa tu, uende zako peponi. Yaani kikwazo ni we kufa, hilo ndio tatizo. Ukisha hija hija nzuri, wewe kuingia peponi tatizo moja tu, kwa nini hujafa? Ukifa unakwenda zako peponi. Hebu niambie, kwani ukiswali swala asubuhi ndio unakwenda peponi? Yako mambo mengi sana. Usije unaswali huku unafikiria viatu vyako, unaswali unafikiria pochi lako, unaswali unafikiria mumewe itakuwaje, unaswali mke wangu kanikorofisha. Kama imamu mmoja amesema, kuna mtu kaswali vizuri sana, lakini kufika kwenye salamu kumbe kajisahau. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, upande wa kulia, upande wa kushoto anageuka. Alo jirani anambia, bwana vipi? Kastuka, mama yako huyo bwana. Kumbe ana kero za mkewe zime hivyo hivyo. Hii alikuwa ana swali kweli? Maana yake kata kwenye kutoa salamu alafu uingie peponi. Jamani, Tusimuonee Mungu kiasi hicho bwana, Kale bwana mmoja anasema unaweza kuswali miaka 40, ukifika kule unaambiwa bwana, zile swala zako hizi hapa, asante kwa kushiriki. Yaani wewe ulishiriki tu, tunakushukuru kwa kushiriki, zile swala hizi hapa. Hamna chochote swala kweli ulisala, lakini hizi hapa. Sasa utajua mwenyewe utazigawa, utafanyaje, lakini tunakushukuru kwa kushiriki. Nenda motoni pale, mimi ni swali swala hizi hapa, kagua mwenyewe kama mna kitu. Kwamba wewe unaswali mkeo yuko kichwani, unaswali mumeo yuko kichwani, mpaka salamu inatoka. Kuna mwingine Allahu Akbar, badala alhamdu anasoma tahiyatu, tahiyatu lillahi salatu. Kwenye tahiyatu anasoma alhamdu wala dhali. Hii salamu nitaweka wapi hapa sasa? Alafu anamsikia imamu, salamu alaikum wa rahmatullahi, naye anatoa salamu. Alhamdulillah, Mungu mwenyewe atanichukulia hivyo hivyo. Mungu akuchukulia hivyo hivyo vipi? Rudia usali vizuri, naeleweka vizuri. Lakini hija anasema ukihiji hija iliyokubaliwa wewe unakwenda peponi. Hili ni jambo dogo, sio dogo, si ni jambo kubwa, sio zito, sio dogo kiasi hicho. Kwa hivyo lazima tulipe hesabu yake. Baada ya kumaliza tawafu ile, sunna tunatakiwa tusali rakaa mbili makamu Ibrahim. Baada ya kumaliza tawafu, mara nyingi inaitwa tawafu ya umra. Kimaliza mara mzunguko mara saba, unasogea pembeni karibu na makamu Ibrahim, unaswali rakaa mbili. Katika rakaa ya kwanza utasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili utasoma alhamdu na qul huwallahu, kisha utatoa salamu, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yako yote ukiwa pale. Baada ya hapo, kabla hujaendelea na jambo lolote, ni sunna unywe maji ya Zamzam. Sunna unywe maji ya Zamzam. Na alhamdulillah, ukiingia msikitini ukisali makamu Ibrahim mita 15 au 20 kutoka mahali ulipo, utakutana na maji ya Zamzam. Kunywa maji ya Zamzam kabla hujaenda Safa na Marwa, hilo litakuwa ni jambo la sunna kama ilivyo sunna. Je, ikitokea watu ni wengi, hakuna namna ya kusali usawa wa makamu Ibrahim, sehemu yoyote katika msikiti swali rakaa mbili za tawafu, rakaa mbili baada ya tawafu, swali sehemu yoyote katika msikiti, ikiwezekana karibu na makamu Ibrahim. Haikuwezekana mahali popote katika msikiti sali, na kwako itakuwa ni sala baada ya tawafu, na utakuwa umepata malipo kwa ukamilifu. Na baada ya hapo kunywa maji ya Zamzam, kunywa kiasi yasije yakakulevya kwa sababu tu ya tahadhari yake na matumizi yake yanayofanyika huko. Jambo lingine la tahadhari ni kwamba kipindi tunachokwenda sasa kitakuwa kipindi cha joto, kama ambavyo mara nyingi panakuwa ni kipindi cha joto. Kwa hivyo watu hushawishika sana kunywa maji yale ya Zamzam ya baridi kwa sababu ya hali ya joto na ule ubaridi na kuenjoy. Mimi nakushauri usinywe maji ya Zamzam ya baridi. Sio ya Zamzam tu, usinywe maji yoyote ya baridi. Kunywa maji ya moto.
Kunywa maji ya moto kwa sababu hali ya hewa ya kule inashawishi kuwa kunywa maji mara nyingi sana. Sasa kadri unapokunywa maji mara nyingi, uzoefu unaonyesha wageni wengi wanaofika pale huugua kifua. Huugua kifua kutokana maji ya baridi, AC kali zilizo humo ndani na mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa. Mabadiliko ya ghafla yakoje? Unaingia msikitini unakutana na AC kali kabisa. Unatoka nje msikiti unakutana na jua kali kabisa. Naeleweka vizuri mabadiliko haya. Mie sio daktari, lakini madaktari wanaweza kuja wakaeleza, lakini mimi nazungumzia uzoefu. Watu wengi wamepata shida ya kupata homa, na tumeshauri vile vile kwamba kila unapoingia msikiti wa Maka usikae kwenye tiles ambapo hakuna busati. Naeleweka vizuri? Haitakuunguza. Tiles ni baridi kabisa, lakini ule ubaridi huwa unakwenda unakolea unakolea unakolea, homa yake huwa homa kali sana, na kosa kubwa sana kuugua ukiwa hija. Kuugua ukiwa hija, hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu 75% ya ibada ya hija inategemea afya yako. Inategemea afya yako. Kutufu kunategemea afya yako, lazima utembee. Safa na Marwa kunategemea afya yako, lazima utembee. Ukiwa unaumwa itakuwa shida sana. Itakuwa shida kwa sababu gani? Kama mko watu 50 wote mnafanya ibada, huyu atakayeacha ibada awe anakushughulikia wewe ndio nani? Unaweza ukaona ndo hata hawa ni jali, tumekuja pamoja hapa, kweli tumekuja pamoja, lakini tuna jambo kila mtu la kwake. Naelewa vizuri. Kwa hivyo tunza afya yako. Mtume Muhammad anasema almu'minu alqawiyyun khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min dhaif. Muumini mwenye nguvu ni mbora na anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko muumini dhaifu. Na miongoni mwa muumini mwenye nguvu ni yule anayetunza afya yake, anayezingatia hali halisi ilivyo, anajiepusha na nini na nini ili asikutwe na nini na nini. Kwa hivyo epuka sana kunywa maji ya baridi, epuka sana kukaa kwenye tiles msikitini mahali ambapo hakuna msala au hakuna busati, sababu ile baridi kidogo kidogo huwa inaingia, baadaye huwa inaleta tabu kidogo. Ushamaliza maji ya Zamzam, basi utakwenda Safa na Marwa. Safa na Marwa inaanzwa mkono wa kulia baada ya kuipa mgongo Kaaba. Baada ya kulipa mgongo Kaaba, ukiangalia huko mkono wa kulia ndiyo Safa. Ukienda Safa utaanza kwa kusimama katika kilima cha Safa, au utasimama eneo linaloitwa Safa, utageuka kuangalia kibla, kisha utasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. Ukishamaliza maneno hayo, omba dua kwa Mwenyezi Mungu unayoiweza. Omba dua kwa Mwenyezi Mungu unayoiweza, wala usiwalaani watu wakiwa pale, wala usilipe visasi ukiwa pale. Hata maadui zako waombee kheri ukiwa pale, ili wasiwe maadui tena, kwa sababu wakiendelea kuwa maadui zako wataendelea kukupa shida. Baada ya hapo, unaanza safari ya kwenda Marwa. Katika safari ya kutoka Safa kwenda Marwa hakuna dua maalumu inayotakiwa, isipokuwa wewe unayo nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila unachokiweza. Haikatazwi kuwa na kitabu kilichoandikwa dua, kama ni Kiswahili, kama ni lugha nyingine, kama ni Kiarabu, haikatazwi kuwa na kitabu hicho ukakisoma, isipokuwa tu unatakiwa umakini, kwa sababu katika msafara huo mnatembea watu wengi. Kwa hivyo usiwe tu yani madhumuni yako kabisa, concentration yako kabisa iko kwenye kitabu, ukawa unawakwaa watu, unawakanyaga watu, haitakiwi, kwa sababu haji hatakiwi kufanya vurugu katika hija. Kwa hivyo hutakiwi, huziwiliwi kuwa na kitabu cha kuomba dua, lakini uwe makini, kwa sababu hautakuwa peke yako. Kwa hivyo unakwenda mpaka unafika Marwa. Ukifika Marwa unasimama, unaelekea kibla, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukitoka huko unarudi huko Safa, unasimama, unamuomba Mwenyezi Mungu kuelekea kibla. Katika mizunguko mitatu ya mwanzo unafanya mambo hayo, unasimama unaelekea kibla, unamuomba Mwenyezi Mungu. Safa Marwa, unasimama unaelekea kibla, unamuomba Mwenyezi Mungu. Unarudi Safa, unaelekea kibla, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya mara hizo tatu unatakiwa wende na kurudi, wende na kurudi mpaka ukamilishe Safa zako saba za Safa na Marwa. Na safa ya saba au mzunguko wa saba wa Safa na Marwa hauna rakaa mbili baada yake, wala hauna dua baada yake, wala haiziwiliwi dua baada yake. Sio ukamwona mtu anasema dua, wewe wacha wacha. Wewe umeacha, mwache mzee asome, wala msipigane kwenye hilo. Naeleka vizuri? Ila hatuna swala inayosaliwa baada ya rakaa mbili, baada ya Safa na Marwa. Usilinganishe, baada ya tawafu kuna rakaa mbili, baada ya Safa na Marwa hakuna rakaa mbili, ndio maana yake. Naeleweka vizuri? Baada ya kutoka hapo mtu anatakiwa anyoe au apunguze. Ukifanya mambo hayo umra yako itakuwa imetimia, na alhamdulillah utakuwa umemaliza sehemu moja ya hija yako ya tamatu, umekisha kamilisha umra, unasubiri kuanza hija. Kama muda upo, maana yake baada ya kunyoa utarudi nyumbani, kwa maana pale hotelini ulipofikia. Katika msingi huo, wanaume wataruhusiwa kuvaa nguo zao za kawaida, waache zile za ihramu, watazivaa tena mwezi 8 wakati wanajiandaa kwa ajili ya ibada ya hija. Kwa kukatisha huku, wanatakiwa watu wote wachinje. Naelewa vizuri? Na hili la kuchinja halipo tena kwenye mamlaka yenu, ilo liko la mamlaka ya kitaasisi. Katika malipo yetu tumefanya huduma hizo zote zitakuwa zimefanyika. Wakati huo tutakuwa tumekamilisha ibada ya umra. Ibada ya umra imekamilika. Sasa tunafanyaje? Tunaendelea shughuli zetu. Hatuanzi ubishi wa Simba na Yanga kisa umra imekwisha. Tunaendelea kutafakari na kufanya dhikri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vizuri tujilazimishe kuwa ndani ya msikiti, kwa sababu sala katika msikiti wa Maka, sala yoyote ile ni mara 100,000 kuliko sala nyingine mahali pengine. Swala yoyote, hata swala ya maiti, hata swala ya sunna, sio swala ya faradhi tu, swala yoyote unayosali pale unapata mara 100,000 kuliko ungeswali mahali pengine popote. Kwa hivyo inawezekana kwa siku utakazokaa Maka unaweza ukaswali sala ambazo maisha yako hujawahi kusali, na hautaswali swala za namna hiyo. Naeleka vizuri? Kwa sababu hizi swala tano, kesho tano, mpaka zifike laki, nataka siku ngapi? Wahasibu. Hakuna wahasibu. Mpaka miaka 200. Miaka 200 unakaa kaje wewe miaka 200? Ukifikisha miaka 200 utakuwa mdomo uko wazi wala wewe hujui, mpaka akwambie mtu bebe funga mdomo huo. Mwenyewe wala hujui kama uko wazi. Lakini unaweza kupana ibada hizo kwa namna nzuri sana. Kwa hivyo hiyo ni fursa, ni fursa muhimu sana. Kila mmoja wetu ajiandae kiroho kwa ajili ya kwenda kwenye kambi ya kumtaka radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakwenda kwenye kambi ya kukuza thamani ya maisha yako. Kama Mungu alikupangia miaka 70, ukienda hija inawezekana umri wako wa miaka 70 ukaupandisha mara 70 zaidi, ikawa kama mtu aliyeishi miaka 700, kwa sababu utafanya ibada kama mtu yuko huku anataka kuzifanya, anahitaji miaka 700 kufanya, na wewe unazifanya katika kipindi cha hija pekee. Hiyo ni fursa pekee, usiitumie vibaya fursa hiyo. Hiyo umra yetu hapo itakuwa imekamilika, na kitakachofuata baada ya hapo itakuwa ni ibada ya hija ambayo itaanza mwezi 8, kwa maana ya safari ya kwenda kwenye kambi. Mwezi 8 watu wataondoka Maka mjini kwenda sehemu inayoitwa Mina. Hawaendi pale kwa ajili ya kufanya ibada yoyote ya hija, wanakwenda pale kulala. Ndio sunna na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanalala pale, wanaamkia pale. Siku ya pili kabla ya dhuhuri wanaondoka Mina, wanakwenda wapi? Arafa. Wanakwenda Arafa kwa ajili ya ibada ya Arafa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kama mtu hakufika Arafa, hapo itakuwa ibada yake ya hija ina mushkili kidogo, itakuwa haipo kabisa, itakuwa haipo kabisa. Na mtu akifanya tatizo lolote, kwa mfano, natoa tu tahadhari, nazo taarifa, kuna watu wanasafiri na waume zao katika mambo yaliyokataza kataza ya kunyoa na nini na nini yamo, lakini katazo la mtu na mkewe kubwa zaidi. Ikitokea mtu kaingiliana na mumewe katikati ya hija, ile hija yake imekufa pale, hija yake imekufa, na sharti mwakani lazima arudi. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo nyie mnasafiri na wake zenu, chonde chonde, chonde chonde, ama mtatulazimisha tuwatenganishe huko ili kuwanusuru na jambo hili. Mkituhakikishia tutawaacheni, lakini chonde chonde. Huo mwiko mkubwa sana, kwa sababu al-ihram inaharamisha vya halali na vya haramu. Ukijifungua unafungulia vya halali, unaendelea kufunga vya haramu. Naeleweka vizuri? Hapo tutakuwa tukamilisha ibada yetu ya hija ya umra. Tumeanza ibada ya hija na mwezi 8 tutakuwa Muzdalifa, na mwezi 8 tutakuwa Mina kwa ajili ya kujiandaa kwenda Arafa. Mwezi 9 kuanzia mchana tutakuwa Arafa, na kazi kubwa ya Arafa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua inayoombwa Arafa haina kizuizi baina ya mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu amuombe Mwenyezi Mungu kwa kadiri anavyoweza, kwa kadiri ya shida zake, kwa kadiri ya mahitaji yake. Ingawa utapatikana wakati tuombe dua kwa pamoja, tuombe dua kwa pamoja, kwa sababu wajihi huu umekuja katika Qur'ani kwa sehemu kubwa sana. Kusema Rabbana, Mola wetu, atina, tupe sisi, fi dunia, katika dunia yetu, hasanatan, kila jambo lililo zuri, wa fil akhirati, na katika akhira, hasanatan, tupe kila lililo zuri. Maneno haya tunayasema tukiwa pamoja. Kwa hivyo upo wakati tutaomba dua pamoja, lakini hii dua ya pamoja inawezekana isifikie mahitaji yako, isifikie kila unachokikusudia, isitaje lile tatizo lako la msingi. Kwa hivyo pata muda wa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida ulizonazo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa jambo lako. Baada ya Arafa, baada ya kuzama jua, hatutasali magharibi hata kama jua limezama, hatutasali magharibi pale Arafa. Pale Arafa haitakiwi kusali magharibi. Magharibi tutaisali tukifika Muzdalifa, hata kama tumefika saa 6 ya usiku, tutasali magharibi pamoja na Isha kwa kuchanganya. Tunasali magharibi rakaa 3 na Isha rakaa 2 tukiwa pale Muzdalifa, na wajibu wa pale ni kuwepo pale Muzdalifa mpaka alfajiri inapoingia. Tutasali sala ya alfajiri pale Muzdalifa, na baada ya sala ya alfajiri wajibu wa kuwepo pale Muzdalifa haupo tena. Kwa hivyo tunaondoka tunakwenda Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe. Naeleweka vizuri eh? Tunakwenda Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe. Ukipiga mawe Jamarati, ukikamilisha, ukirudi hapa, yanategemewa mambo mawili matatu yatakuwa yamefanyika. Utakuwa umeshalala Muzdalifa, utakuwa umeshapiga mawe Jamarati, umeondoa mambo mawili makubwa ya siku ile ya nini hiyo? Siku ile inaitwa siku ya Idi. Wakati huo watu huku maeneo pengine wanasali Idi. Sasa na nyie msije mkahoja, bwana Idi tutasalia wapi? Kule hakuna kusali Idi. Kule hakuna kusali Idi, kule kuna kupiga mawe, ndio Idi yenyewe. Sawa sawa. Baada ya hapo sasa unaweza kupata uhuru mdogo. Wanaume wanaweza wakavua nguo zao hizo za ihramu, wakavaa nguo zao za kawaida. Watakuwa wamebakiwa na mambo mawili makubwa, wamebakiwa na tawafu ifadha, wamebakiwa na sai. Naeleweka vizuri? Wameshakamilisha Arafa, wameshakamilisha nini hiyo? Muzdalifa. Naelewa vizuri, wameshakamilisha Arafa na Muzdalifa na wameshapiga mawe. Alhamdulillah, wanapata ruhusa ndogo, wanaweza kurudi katika mavazi yao na wataendelea kutupa mawe mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13. Watu wanaruhusiwa kuondoka baada ya mwezi 12 na wanaweza kuendelea mpaka mwezi 13. Ule mwezi wa kwanza ule, ile mwezi 10 ule tutapiga mawe kiguzo kimoja, mawe 7. Na inapendekezwa, inashauriwa, badala ya kuhangaika kutembea na mawe kutoka Dar es Salaam, nenda tu, mawe unaweza kuyapata ukiwa Muzdalifa. Utayapata mawe kutoka Muzdalifa, na siwe mawe ya kumkomoa mtu, hiviwe vijiwe tu vya ishara ya kumpiga sheitani. Utachukua vijiwe 7 pale, au utachukua vijiwe 70, kwa maana 7 siku ya kwanza, 21 siku ya pili, 21 siku ya tatu, 21 siku ya nne, kama unataka kukamilisha siku zote. Ama unaweza kuchukua chini ya hapo, 7 siku ya kwanza, 21 siku ya pili, 21 siku ya tatu, utakuwa umekamilisha ibada ya pale, na alhamdulillah utarudi Maka. Na hapo ukishakamilisha tawafu ya ifadha, ukafanya sa'i, ukanyoa, ibada ya hija nayo itakuwa imekwisha. Haya nimekuwa nikiyakumbusha, naamini tumeyapitia sana katika darsa zetu, lakini pia tutaendelea kukumbushana na kuambizana kila wakati inapofikia dakika 10 zijazo au kesho tunaanza ibada ya namna fulani, nani hajui, nani anajua. Na nilisisitiza kila mmoja wetu ajitahidi kuijua Qur'ani, hasa surati al-Fatiha. Kila mmoja wetu ajitahidi kuijua Qur'ani, hasa surati al-Fatiha. Tukifika Maka tutasomeshana surati al-Fatiha, kila mtu asikike, kwa sababu ukiikosea surati al-Fatiha sala ndio imeharibika. Naelewa vizuri? Sasa ukiharibu sala kwa maisha yote, uko tena itakuwaje? Usije ukakumbana na kile nilichokisema mwanzo. Asante kwa kushiriki, swala zako hizo hapa. Yasikukute mahayo, fanya marekebisho leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.